Hapa ni kazi tu, ambapo wataalamu wa ujenzi wa reli ya kisasa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Viongozi mbalimbali wamekuwa na utaratibu wa kuwatembelea wataalamu hawa na kuwapa moyo kuendelea na kazi ya uzalendo. Maizo Mgenzi ni mhandisi na meneja mradi wa ujenzi wa reli hiyo ya kisasa ambaye ameambatana na baadhi ya watendaji kutembelea mradi huo na kujionea namna wafanyakazi wanavyoendelea na kazi ya ujenzi. Kazi zinaendelea kama kawaida ili kuhakikisha ifikapo mwaka 2019 hadi mwaka 2020 mradi huu uwe umekamilika kama inavyoelezwa na meneja mradi Maizo.
Leo tuko katika ukaguzi wa kazi ambao ni utaratibu wetu kufanya ukaguzi wa kazi kila mwisho wa mwezi. Katika ukaguzi huu tunakuwa tunashirikiana na mhandisi mshauri ambaye ni Corel JV ili kuweza kukagua kazi toka mwanzo Dar es Salaam mpaka Morogoro. Kwa hiyo leo asubuhi kama mnavyojua tumeanza Morogoro na Dar es Salaam asubuhi, tumekagua site zote ambazo mkandarasi anafanya. Kwa ujumla kazi inaendelea vizuri na kazi kubwa inayofanyika ni kujenga tuta. Kazi hii inahusisha kukata vilima na kujaza mabonde. Mkandarasi anajitahidi sasa hivi kuongeza mitambo na watu ili aweze kufidia muda ambao umepotea sababu ya mvua. Kwa hiyo mtakuwa mnajionea wenyewe mitambo inafanya kazi na watu wanafanya kazi. Leo ni Jumamosi, lakini pia wanafanya kazi na Jumapili pamoja na shift ya usiku. Na kambi tatu zote zimeshakaribia kukamilika, ziko karibu 90%, na kazi ya tuta na yenyewe imekwenda zaidi ya 7%. Kwa hiyo hatuko nje sana na mpango wa kazi.
Rogatus Mativila ni mkurugenzi wa miundombinu ya uchukuzi kutoka wizarani ambaye amesema wizara yake imeridhishwa na kasi ya mkandarasi licha ya kuwepo kwa changamoto ya mvua.
Kila mwezi huwa tunakuja kushiriki kwenye mikutano na kutembelea site kujua progress ya kazi. Kama mtu wa wizarani nafurahi sana kuona kazi zinakwenda vizuri. Japo hapo nyuma walikuwa wanaonekana wamechelewa sababu ya mvua. Nadhani sasa hivi wanajitahidi sana ku catch up. Kwa hiyo naona kazi inaridhisha na tunafurahi, tunasisitiza waendelee na juhudi hizi ili kazi ziweze kukamilika kama zilivyopangwa.
Kwa upande wake, mhandisi Chedi Masambaji ambaye ni meneja mradi msaidizi amewahakikishia Watanzania kuwa mradi huo utakamilika muda uliokusudiwa.
Kwa sasa hivi tuko hapa maeneo ya Ngerengere kilomita 140. Tunajaribu kuangalia changamoto na pia kusaidia katika kuharakisha utekelezaji wa mradi. Na kwa sasa hivi naona kazi inaenda vizuri kabisa, tukijitahidi kumaliza hii mradi kabla ya mwisho wa mwaka wa 2019.
Imeelezwa kwa sasa kazi kubwa iliyobaki ni ujenzi wa tuta, ukataji wa vilima na kujaza mabonde. Beni Mwanantala, TRC, RELI TV.